This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Leo nataka kufunza kuhusu God's plan in financing a revival. Not your plan, God's plan. Because, ndugu na wadada, everything in this world costs money. There is a financial attachment of a cost. Okay? Kila kitu katika dunia hii kiko pegged na value fulani ya dhamana fulani. Zamani watu walikuwa wanafanya barter trade, unaleta kondoo yako, mimi naleta gunia ya mahindi, tuna exchange. Hata hiyo ni cost. Sababu wewe imekugharimu kulima hizo mahindi yako na huyu imemgharimu kulisha huyo kondoo, kila mmoja anagharimika. Na kwa hivyo hakuna kitu katika dunia hii ambacho hakikuji bila kuwa na cost yake. Hata Mungu mwenyewe aligharimika kwa wokovu wetu kumtoa mwanaye Yesu Kristo kwa sababu yetu sisi wote. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ni upendo wa aina gani huu mtu kugharimika. Naweka hiyo, ni mimi nimeweka hiyo. Mtu kugharimika, kwa sababu ya watu wengine, ya kwamba anaweza kutoa mwanawe kama a cost, kama dhamana. Bwana asifiwe sana. Isaya 53 mstari wa 10 inasema ya kwamba ni kama inasema vile Mungu aligharimika, ya kwamba Mungu aliteseka, aliumia wakati alipomtoa Yesu Kristo kama gharama. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kila muondoko wa Mungu huwa na gharama yake ambayo Mungu huwa ameipass over kwa sisi wanadamu, ili ya kwamba tuweze kuwa sehemu ya Mungu. Kila revival huwa initiated na Mungu mwenyewe, huwa inatoka kwa Mungu, huja kutimiza makusudi ya Mungu. Lakini Mungu amechagua kushirikisha mwanadamu. Mungu amekata kauli kushirikisha mwanadamu kwa kila muondoko wake hapa ulimwenguni. Alipotaka kukomboa wana wa Israeli kutoka Misri, alimshirikisha nani? Musa. Akashirikisha Musa. Alipotaka kuwa na kabila lake special inaitwa Israeli, alishirikisha mtu anaitwa Ibrahim. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Akashirikisha Ibrahim ili awe ya kwamba yeye ni ndio baba wa mataifa, awe ndio baba wa mataifa. Praise the name of the Lord. Alipotaka kuinua madhabahu na kuyateua yawe special, akamshirikisha Daudi. Akamshirikisha Daudi. Alipotaka kukomboa wana wa Israeli kutoka katika utumwa wa Babylon, alimshirikisha Danieli. Lazima Mungu ashirikishe mtu ama watu ama dhehebu ama familia fulani. Ni Mungu amechagua, na ninashukuru Mungu sana sababu amechagua sisi hapa Mizpah kutushirikisha katika muondoko wa kinabii ambao unaendelea. Tunashukuru Mungu sana. Wangapi wameamini kama mimi? Bwana asifiwe sana. Inua tu mkono wako. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya kutushirikisha katika muondoko huu wa kiroho. Wakati Bwana unataka kumove katika nchi hii na katika dunia hii yote, vile umesema kwamba moto wa Bwana utatoka hapa Kenya. Revival ni moto wa Bwana utatoka hapa Kenya. Na leo katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa sehemu ambayo umetupea hapa Mizpah. Tunaichukua kwa heshima in Jesus name. Amen. So nimesema hivi ya kwamba Mungu shirikisha, anaweza decide kushirikisha mtu mmoja. You need to understand this wonderful revelation. Na anaweza kata kauli kushirikisha watu, group of people. Na anaweza in our case Kukata kauli kutumia kanisa fulani. Bwana asifiwe sana. Nilipeana mfano wa mtu anaitwa Martin Luther. Yeye alikuwa ni Mjerumani, alikuwa kanisa Roman Catholic, alikuwa monk. Na wakati Mungu alitaka revival ya wokovu iliwe release katika ulimwengu, alishukia huyo mtu mmoja aliposoma neno ambalo lisema wenye haki wataishi kwa imani. Neno hilo likaja na ufunuo mpya kwake, akaanza kulizungumza. Akasema kuna mtu mwingine anaweza lipa gharama, Yesu alilipa gharama. Sisi ni kumwamini Yesu, tunashirikishwa katika wokovu, hakuna pesa tunatakiwa kutoa. Ikawa ni revolution of some kind, religious revolution ambayo ili affect hata kingdom za wakati ule zilikuwa zinaishi upande ule wa Jerumani, I mean wa Europe. Na kutoka hapo ndipo tunajua what we call as Protestant, sababu kulikuwa na muondoko wa kuprotest against tabia na kanuni zingine ambazo hazikukuwa zinalingana na neno la Mungu. Pia ulikuwa ni wakati wa Mungu wa kuleta divine correction. Ulikuwa ni wakati wa Mungu kuleta divine correction. Ulikuwa pia ni wakati wa Mungu kuleta ukombozi kwa wanadamu wa ulimwenguni kote, kujua ya kwamba si kuombewa, si kutolewa dhabihu na fulani. Lazima kila mtu ajue kwenda mbele za Bwana, na kwa kila mtu aweze kujua ya kwamba sisi wote tunakombolewa na tumeokolewa na tutafika mbinguni kwa imani. Ulikuwa ni muondoko, ni revival. Hallelujah. Ni Mungu alikuwa na visit watu wake. Nisema revival ni wakati ambapo Mungu anafikisha wakati wa kuvisit watu wake na njia kubwa sana. Praise the name of the Lord. Tunajua huyo ni mmoja, lakini pia tunajua hata 1906 kule katika Amerika, Los Angeles, Mungu alishukia Black American kadhaa ambao aliwapea kiu cha kutaka kuexperience muondoko wa Roho Mtakatifu kama ilivyo katika Matendo ya Mitume chapter ya 2, vile walivyokaa nyumba moja wanaomba, Roho wa Mungu akashuka. Na basi wakashikwa na hiyo kiu, wakaanza kuomba, wakaanza kukaa pamoja, na hiyo ndio ambayo tunajua kama Pentecostal Revival. Nataka kuambia before 1906, hii muamsho unaona ya makanisa ya Kipentecoste haikukuwako for many hundreds and hundreds of years. Mungu tu alitumia hawa watu, and you see it's very wonderful sababu you can imagine that wakati huo ndio saa ile wa Afrika in America walikuwa hawahesabiwi kama wanadamu, na Mungu ana choose kupitia Waafrika hawa kuleta revival. Mungu ana choose kushiriki na watu ambao wamedharauliwa, na watu ambao hawana pesa, na watu ambao wanaaminika hawana masomo. Lakini saa ile wali catch up move ya Mungu na wakakata kauli kuomba na kumngojea Mungu ili wa experience kipawa cha Roho Mtakatifu cha kuongea na ndimi. Wakapata hata zaidi. Kilipokuja 1906 kilikuja ina ishara na miujiza na mambo makubwa. Kila wakati Mungu ana move katika nation ama katika dispensation fulani, wakati anatembelea watu wake, kuna kitu akiwachawi nyuma, ishara na miujiza na mambo makubwa. Kuna kitu ambacho hakiwachwi nyuma, kinaitwa nini? Ishara, miujiza na mambo makubwa. Biblia inasema katika Wakorintho wa pili chapter ya 12 na mstari wa 12, the things that mark an apostle is sign, wonders and miracles which were done among you with great perseverance. Hiyo ni Mungu alifanya. Unaweza weka kwa bodi na Kiswahili ya kwamba kuna mambo hayachagwi nyuma. Hata sisi leo ishara na miujiza. How we have been able to raise that money is just a miracle. Ukigawanyia kila mtu hapa ile ametoa, you'll be very surprised ni how much. It's a lot of money. Yaani hiyo imespendiwa, ugawanyie kila mtu yuko hapa, member wetu. You can see how rich we are in the Lord. Lakini haya ni mambo, ni miujiza. Miujiza ni mambo ambayo yamepita kufikiria kwa wanadamu, yamepita reasoning, yamepita mipango ya wanadamu. Ni mambo ambayo yanatendeka bila kuwa kusukumiwa na watu, bila kusukumiwa na watu. Mimi husikia mikutano mingine ati watu Ujaribu ku manufacture ishara na miujiza, wanaweka mtu kwa wheelchair alafu anainuka. Hii ni mapepo ya kishetani kabisa. Wengine anawekwa mpaka jeneza. People are really bad. Wanaweka mtu kwa jeneza ati na analetwa kanisani na tunashukuru ya kwamba kuna mtu amefufuka, na ni uongo. Lakini Mungu anapochagua kufanya jambo, yeye hutimiza jambo hilo kwa njia ya maajabu sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hata sasa Mungu anafanya mambo. Mimi waambia kwamba mimi ni product, kuokoka kwangu ni product ya revival ambayo ilitoka maybe around 65, 70 to 7, maybe 70. Tulipokuwa shule, ikakuwa na revival ya vijana kwa mashule, kubwa sana, ambayo wazee wa makanisa siku ile hawaku appreciate. Hata watu wengi walitangazwa, lakini wale walitangazwa siku hiyo wengine wengi ninawajua, leo ndio mabishop. Mungu amewatumia na njia kubwa sana, sababu Mungu alirelease neema yake ya uamusho na uhuisho kwa vijana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hii ninajaribu kusema ya kwamba hii hutoka kwa Mungu na Mungu hushirikisha watu wake. Kwa hivyo hata sisi tuna right ya kushirikishwa kile ambacho kiko katika mawazo ya Mungu. Sikusikia good amen. Hallelujah. Katika Biblia, katika kitabu cha Nehemia, tunakuta habari ya mtu mmoja, chapter ya pili mstari wa kwanza, chapter ya pili mstari wa kwanza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tunakuta mtu mmoja ambaye anaitwa Nehemia. Na huyu Nehemia, chapter ya pili, yes I'm there. Huyu Nehemia, Biblia inasema ya kwamba, nitasoma Kiingereza, it came to pass in the month of Nisan, that is the first month katika kalenda ya Wayahudi, that is Nehemiah chapter ya pili na mstari wa kwanza. In the 20th year of Artaxerxes the king, that wine was before him, and I took up the wine, ni Nehemiah anasema, and gave it unto the king. Now I had been before time sad in his presence. Nehemiah 2 verse 2, 2 verse 2 inasema, wherefore the king said unto me, why is thy countenance sad, seeing thou art not sick? That is nothing else but sorrow of heart. Then I was very sore afraid. Unaona sasa anaenda mbele za Mungu, I mean mbele za mfalme. The point is, yeye alikuwa ni mfanyikazi wa kadri ya chini sana, ya ngazi ya chini sana, that's what I mean. Alikuwa ni mtumishi katika palace wa ngazi ya chini sana, and that is very important. Kwa hivyo, lakini alipoenda mbele ya mfalme, kila mfalme aliona huzuni katika uso wa huyu Nehemiah. But I said to the king, may the king live forever. Why should my face not look sad when the city where my fathers are buried lies in ruins, and its gates have been destroyed by fire? The king said to me, what is it you want? Then I prayed to God of heaven, and I answered the king, if it pleases the king, and if your servant has found favor in his sight, let him send me to the city in Judah where my fathers are buried, so that I can rebuild it. Then the king with the queen sitting beside him asked me, how long will your journey take? And when will you get back? It pleased the king to send me, so I set a time. I said to him, if it pleases the king, may I have letters to the governors of Trans-Euphrates, so that they will provide me safe conduit until I arrive in Judah. And may I have a letter to Asaph, keeper of king's forest, so he will give me timber to make beams for the gates of the citadel by the temple, and for the city wall, and for the residence I will occupy.
And because the gracious hand of God was upon me, the king granted me request. Praise the name of the Lord. Kwa nini mimi nasomaga saa ingine story mrefu? Sababu ninajua watu wengi hawasomagi Biblia. Naweza kusema mambo ya Nehemia, wengine hata hawajui kitabu cha Nehemia kiko wapi. Naweza kuzungumza mambo ya Nehemia, wengine hawaconnect. Sasa Nehemia nimesema alikuwa tu ni mtu wa kuserve king kikombe tu, hata si cook, hata kazi yake tu ni kuchukua kikombe ya divai anapea mfalme. Na kumbe hapo ndipo Mungu alipitia. Bwana asifiwe sana. You know what had happened? Wana wa Israeli walikuwa wametekwa sababu ya dhambi zao na mfalme Nebukadnezar, na vitu vyote vya nyumba ya Mungu vikabebwa na Jerusalem ikabomolewa, ikachomwa many years, 70 years before that. Na mnajua Danieli vile aliomba katika Danieli chapter 9. Sasa hii ni result ya maombi ya Danieli chapter 9. Okay, Danieli hakuenda kuplead na mfalme, lakini mnakumbuka mobilization ilianzwa na Danieli kwa maombi. Now this is a type of a revival I'm talking about. It's a time of God visiting his people. Number one, to accomplish his righteous purpose. Ni wakati pia wa Mungu ulifika wa Mungu kuweza kuwakomboa wana wa Israeli kutoka katika utumwa vile alikuwa amesema. Lakini what I'm trying to bring to you ni ya kwamba anashirikisha mwanadamu. So whatever God is out to do, atashirikisha mwanadamu. Na haijalishi wewe ni wa miaka ngapi, haijalishi wewe umesoma ama hujasoma, haijalishi position yako, lakini Mungu anaweza kutumia. Biblia inasema kwamba mtu yoyote akijitakasa anyenyekee mbele za Mungu, na mimi niongezee hivyo. Mtu yoyote akiwa tayari kutumiwa na Mungu, awe na njaa na kiu ya haki na ukweli wa Mungu, hakuna kizuizi kitazuia Mungu aweze kumtumia. Mtu yoyote akinyenyekea na kutafuta uso wa Bwana, wa ndugu na wadada, Mungu ataonekana kwake. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba usirelate revival na wazungu watatoka Jerumani ama wengine watatoka Amerika. Hapana, relate na move ya Mungu na mimi na wewe. Hallelujah. Relate na move ya Mungu na mimi na wewe. Lazima mimi na wewe tuwe na zeal ndani yetu na passion ndani yetu ya kutumiwa na Mungu. Hallelujah. Kila revival Mungu ucharge mioyo ya watu ambao wananyenyekea. Hiyo scripture tumesoma, unaona Nehemiah anasema, and I prayed. I was afraid and I prayed. Sababu hii si kazi yake, hii ni kazi ya Mungu. Hiyo si kimbelembele, alikuwa anajipeleka kimbelembele, na haya ni makusudi ya Mungu alikuwa anatimiza. Kwa hivyo ali need the gracious hand of God to be upon him. Ali need the mercy ambayo nitazungumza siku nyingine. Sababu every time of revival there is a great move of the mercy of God and there is a great move of the grace. Grace is unmerited favor. Ni favor ambayo haiwezi kuwa measured, ni favor kupita kiasi. Sasa ndio hii tunaona hapa, huyu ni mtu tu akunywesha kikombe mfalme na anapata favor mbele za mfalme. Na yale mambo anaiuliza mfalme ni makubwa, anasema nipe barua niende kwa governor, anipe miti, anipe mali, anipe treasure, anitolee treasure ya ufalme. Hallelujah. Now kile nilikuwa nataka kukueleza ni ya kwamba, just to lay a good foundation, ni ya kwamba huyu mfalme alikuwa ni mfalme ambaye Mungu alikuwa amemuinua wakati huu. Amemuinua wakati huu kwa sababu what had happened baada ya Nebuchadnezzar in Babylon kuconquer Jerusalem na kuichoma na moto kama vile Mungu alisema, wakakaa kwenye utumwa miaka 70. But hapo katikati tena Mungu akacause something else to happen. Akacause something else. Wale wanajua Nebuchadnezzar alikuwa ni mtu kichwa kubwa, alipitwa na wakati wa kutumiwa na Mungu. Mungu akaleta kutoka Persia, ndio siku hizi Iran, Babylon ni Iraq. Akaleta kutoka Persia mfalme mwingine, akaconquer Babylon. Sasa alipoconquer Babylon, hiyo ni kusema mpaka watumwa wote waliokuwa Babylon, na hao ni Wayahudi, wakawa ni watumwa wake. Na nataka kuku splash kidogo katika kitabu cha Isaiah, just for you to understand Vile Mungu shirikisha watu wake. Isaya 44, 44 pale katika mstari wa 28 anasema, who says of Cyrus, he is my shepherd and will accomplish all that I please. He will say of Jerusalem, let it be rebuilt, and of the temple, let its foundation be laid. Sasa hapa kile ambacho nitaleta hiyo scripture ni uone mipango ya Mungu. Alikuwa ametabiri na Isaya zamani ya kwamba kutakuja mfalme mwingine ambaye atarelease wana wa Israeli waende wakajenge ukuta na waende wakajenge temple. Nehemia kazi yake ilikuwa ni kujenga ukuta wa Jerusalem. Kulikuwa na mwingine yule atakuja kujenga the temple. Bwana asifiwe sana. Lakini the point is, unaona Mungu alikuwa ameandaa na anatabiri na mnabii Isaya miaka mingi, hata kabla hawajaenda utumwa alikuwa ametabiri. Yaani what I'm bringing to you, what we are going through, haikustukia kwa Mungu. Hii ni kitu prophetic, ilikuwa katika moyo wa Mungu. Na leo nataka kuwaambia wandugu na wadada, usitishwe. Sasa hilo unasikia hapa ninasema some demand, especially financial demand za revival, ama demand wewe unademandika katika kutumikia move ya Mungu. Hii ni mambo Mungu alipanga. You are not here by a mistake. Hata kabla hujazaliwa Mungu alikupangia na akakuhesabu. Ai, pande hii tuko pamoja. Mungu akakuhesabia hii baraka. Haleluya. Hii si apostle anakuchagua, hapana. Mungu alikusudia kukupa hii mali kwa sababu ya kazi yake, alikusudia. Kwa hivyo wewe usitishike, usipige roho, usiwe na stress, usiwe depressed. Hapana, hii ni mambo ya Mungu. Sasa unaona miaka iliyokwisha. Sasa hapo what follows, baada ya miaka mingi naye Danieli anatokewa na Mungu katika Danieli 9 mstari wa pili, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Anatokewa na Mungu, anaanza kuomba. Roho wa Mungu anampea revival ya maombi, kuombea uhuru. Naona si yeye alienda kuzungumzia mfalme. Sasa Mungu anatumia mtu mwingine. Hii revival inaweza kupop hapa na pale na pale na pale, na inaweza kupop up in very unfamiliar quarters, or kama quarters ambazo pengine hauoni kama ni za uungu. Unaweza ona mtu katikati yetu, mtu ambaye hata hakuna siku moja ameshapewa hata aombeshe tu sala ya Bwana. Unajua hiyo ndio ile kila mtu hatakiwi ati lazima uwe na roho. Sasa unasema huyu na yeye atatupeleka wapi? Atawapeleka kule Mungu amekusudia ampeleke. Kila mtu kuwa tayari kutumiwa na Bwana. Hallelujah. Don't be a spectator, because at this point God can choose anybody. Unaona Daniel, he was just reading normally. And then the Holy Spirit, pop, akampa ufunuo. Kumbe ilikuwa mwanzo wa revival. God visiting his people to deliver them. You don't know what God wants to accomplish with your life. Mungu anaweza kukutumia hapa ili nchi ya China ifunguliwe. Na utatoka umeenda China. I don't think Danieli alienda kupiga magoti kwa mfalme. Hapana. Mungu ana njia zake za mobilization. Ile ombi unaomba hapa, ile ombi unaomba hapa linaweza kukomboa familia ya mtu fulani ambaye Mungu alikusudia kutoka hiyo familia kutatokea mtu ambaye ataanza kuhubiria watu, viwanja vijae watu mamilioni na mamilioni wakiokoka. Lakini utakapofika mbinguni, kama Paulo anasema, kila mtu atafuatwa na kazi yake. Utastuka sana. Haleluya. Nilisema kitu hapa, watu wengine nikaona wanaanza kushangaa. Nikasema mambo ya Martin Luther yalikuwa ni Mkatoliki, lakini yeye ndiye Mungu alishukia na hii mambo ya revival ya wokovu. Sasa huwezi, watu wengine hapa wa Pentecost, wa Protestant hawezi kucontribute wa Catholic, lakini huko ndio Mungu alishuka. Sasa itakuwa ya kushangaza namna gani siku moja Martin Luther amepanga laini, Paulo amesema kila mtu tofauti na kazi ya, atakuwa mbele ya Pope, sababu Pope hakupata ufunuo wakati huo, atakuwa mbele ya makardinal. Kwa hivyo nataka kusema hivi, hata mimi nisishangae, unaweza kuwa mbele yangu. Inategemea tu vile utavunjika moyo wako na vile utaweza kutap into the riches of the grace of God.
Utaweza kutap into the riches of the grace of God. Sasa unaona hapo verse 1 ya Isaiah 45. Hapo sasa ndio nasema this is what the Lord says to his anointed Cyrus, whose right hand I take hold of, to subdue nation. Sasa hii ilisemwa zamani juu ya huyu heathen king anaitwa Cyrus. Hakuwa Myahudi, na ndiye Mungu anasema my anointed. What I'm trying to show you ni ya kwamba wandugu na wadada, whatever we are going through at this time, it comes from the depth of the heart of God. And we must be zealous to know, I mean, to follow up and be able to be faithful and obedient, before God, so that you may be able to have everything as God has planned. Otherwise, inaweza kuja na ikubonyoke. Ilibonyoka Wayahudi katika kitabu cha Luka. Hicho kitabu nimeandika, everybody must have that book. Yeah? Yesu alikuja akakaa nao. Anaitwa the Prince of Prince. Anaitwa Emmanuel, God with us. Lakini walimkataa. Hawakugutuka kuarrest the grace of the season. Sababu pengine hakuja vile walitaka, hakuja vile wakubwa waliwafunza. They missed out. Na siku tatu hivi nne hivi Yesu kabla akufe msalabani alikuwa anateremka kutoka mlima wa Mizeituni. Ameangalia Jerusalem, akasema, ole wako ewe Jerusalem, kama ungejua nyakati zako za kutembelewa. Na sababu ulishindwa kujua nyakati zako za kutembelewa, siku inakuja judgment ya Mungu itakuwa juu yako, sababu hau consume the privileges that comes with God's visitation, kwa sababu hauku consume the grace that comes. Yeah? Sababu kwao Yesu kuzaliwa na Bikira Mariamu ni upuzi na ni ujinga. Kwao angezaliwa pahali pengine vile hawa walitaka, lakini walishindwa, wandugu na wadada, walishindwa kuarrest the situation. Hata sisi tunaomba katika jina la Yesu, naombea kila mtu in the name of Jesus. Roho wa Mungu asivisit mahali hapa. Roho wa Mungu asivisit Kenya. Na wewe unakaa Kenya, na ni yeye alisema revival itatoka Kenya. Na wewe ndugu na dada upitwe na nyakati. Na leo ninakuombea in the name of Jesus. Inua mikono yako kama unaweza kusimama, simama. Leo tunaomba portion yetu ya revival katika mlima huu, katika ministry hii, isije ikatupita in the mighty name of Jesus. Isije ikatupita. Jiombee wewe mwenyewe, jiombee wewe mwenyewe, jiombee wewe mwenyewe. Mwambie Bwana in the name of Jesus, nisipitwe, nisipitwe unapotembelea watu wako Bwana, nisipitwe Bwana. Unapotenda ishara na miujiza, macho yangu ya ndani yafunguliwe. Unaponena masikio yangu yafunguliwe. Leo naomba kama Paulo alivyoombea Waefeso, na macho yenu yatiwe nuru. Leo ninaomba tutiwe nuru ya kuona na kuelewa Mungu anafanya nini. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Just lift up your hand and say, yafungue macho yangu nikuone Bwana, badilisha mawazo yangu yote,
Nionyeshe
njia zako nikujue zaidi Bwana, niweka. Hilo ndio ombi letu. Lift up your hand and just pray. Oh Bwana, yafungue macho yangu nikuone Bwana, badilisha mawazo yangu yote, nionyeshe njia zako nikujue zaidi Bwana, niwe kama wewe. Ulisema
Ulisema utanijenga,
nijenge, oh Bwana,
imarisha msingi wangu, e Bwana, univute karibu nawe, Timize mapenzi yako, yafungue macho yangu nikuone Bwana, badilisha mawazo yangu yote, nionyeshe njia zako, nikujue zaidi Bwana, niwe kama wewe.
Hiyo ndio ombi letu leo. Ombi letu leo, Mungu afungue macho yetu ya ndani, tuone Bwana vile anafanya na kila mmoja wetu. We are part of the great move of God. God has made up his mind to incorporate us into his divine purpose in the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. May the Lord bless you. Tukae chini. I'm talking about how God kwa njia zake za kimaajabu huweza kutayarisha finances for the revival. Sasa hapa anaenda kwa mataifa, anakoroga. That's what I'm expecting from, I mean, our life. Let our life be full of miracles. Yaani Mungu awe akitusupport kwa sababu ya kazi yake. Asupportiki nyumba yako kwa sababu ya kazi yake. Atumiage the heathens. Vile alitumia Cyrus, alitumia Artaxerxes. Hawa wote wawe mobilized, waguzwe. Mfalme wakati wa Nehemia ni kuguzwa, aliguzwa na Mungu. Wakati wa mwondoko kama huu, yua jirani anaweza guzwa. Mtu mnapitana naye barabarani anaweza guzwa. Oh, unaweza kuwa unauza whatever mboga zako pahali popote, na yule anakuja kununua anaguzwa. Huu ni majira ya kuguzwa. Huu ni majira ya kuguzwa. Nehemia alikuwa anafanya kazi very simple. Leo ninaomba katika jina la Yesu, kupitia wewe watu waguzwe, jirani wako waguzwe, familia yenu waguzwe, in the mighty name of Jesus. Nimesema katika jina la Yesu. Hallelujah. Mungu alijua wana wa Israeli wamekuwa 70 years kama watumwa, na watarudi kujenga, watataka miti, watataka pesa, watataka. Mungu akawapea share ya ufalme, akawa ametajirisha mfalme. You need to understand about the miracles. Miracles, miracles. Miracles. Ukiona mtu mwingine anasimamisha nyumba ya ghorofa, hata wewe sema yangu iko. Yaani Mungu ana njia zake. Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtu wa Mungu na utatendewa miujiza. Mungu ana characteristic yake, na moja ni kutumia watu wengine kukuenrich wewe. Yeye anasema waruhusu watu wa heap mali ili watakatifu watumie. And that's true. Mungu ana njia zake. So usipige roho. Hapana. What is required of us? Kumwamini Mungu, kutrust Mungu, kusimama kwa umoja, kuamini into the vision. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Alafu to do what we can, to give what we can give. Yes. Nikisema 7 million, usifikirie ati itatoka wapi kwangu. Si wewe, ni Mungu. Is our God worth 7 million? Is our God worth 10 million? Hapana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo the point ni ya kwamba Mungu anatumia wafalme na mali ya ufalme wa dunia hii yote ni ya Mungu. Hallelujah. Mimi huwa very much encouraged na nchi ya Nigeria, makanisa ya Nigeria. Economy ya Nigeria is a bit shaky. Wana watu I think over 200 million. Watu wengi bwana, you can't imagine about it. So many people. So you can imagine hata kama wana mafuta vile income ilivyo kule. Lakini it is in that country you find churches and ministries wana ndege kushinda serikali. Unapata mtu mmoja ana jeti mbili tatu. Wahubiri wana ndege zao. Sasa ile serikali ina struggle kununua ndege, hao wananunua. How does it happen? God is able to use the kingdoms of this world to transfer their wealth for the purpose of ya kazi yake. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wakati Mungu aliinua Nehemia, tunaona ya kwamba Nehemia aliporudi, kumbe ilikuwa ni muondoko wa ama ni revival hata ya kuwarejeza Waisraeli not only into their land but also tuwarejeza kwa Mungu. Katika Nehemia 9 na mstari wa kwanza, now in the 20th and fourth day of this month, the children of Israel were assembled with the fasting, with the sackcloth, and they had put ash upon themselves. Sababu walipofika kule, walipoona Mungu vile amewarejeza, wakaona miujiza ya Mungu, mioyo yao ikavunjika vunjika. Naye Nehemia kumbe sio tu kwenda kujenga ukuta, kumbe alikuwa anajenga mioyo ya watu. Every movement of God, every revival, purpose kubwa ya Mungu ni kumend the hearts of people, ni Mungu kurejeza watu kwake yeye mwenyewe. Revival haikuji tujidai sisi. Hapana, kila mtu analetwa na Mungu katika hii nyumba. Kila mtu analetwa katika ministry hii na Mungu, analetwa kwa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. So it is beyond buying these things you see. Kuna kumend mioyo ya watu, kuna kurekebisha mioyo ya watu. I need you to understand, wandugu na wadada. That's why God enda gharama kubwa. Anaenda gharama kubwa ili aweze kuempower watu na mali, kwa sababu kupitia hiyo mali anawafikia watu wengine. Yesu akaambia mitume, mtakapoenda mji mpya muingie kwa tajiri, msiingie kwa maskini. Mwende kwa tajiri, kwa sababu huko mtakula, mtakunywa, amepewa heshima ya mji. Kuhubiri kwenyu kutakuwa very easy. Na wakati ambao hawakuenda hapo walipata persecution. Sasa ile waliingiana hao wenyewe tu kwa wenyewe walipata persecution. Angalia hata Yesu alipokufa msalabani, nani alimsaidia? Rafiki yake tajiri wa ministry yake, Joseph Arimathea. Kama hakukuwako, Yesu angezikwa kwa heshima. Leo tungekuwa tunazungumza kwa heshima. Ili tukombolewe, ilimbidi mwili wake uwekwe pahali pazuri. Alitaka hiyo nyumba kwa sababu hiyo cave kwa sababu ya siku tatu tu. But those siku tatu zilikuwa zinaleta transformation into the lives of people like us, me and you, na watu wote wa dunia. Sasa lazima angeweka utajiri wake kwa mtu fulani. So in nutshell nataka kusema kwamba sio tu kwa mfalme, Mungu pia hupeana mali yake kwa watu, kwa watu, ili ya kwamba revival siku ya Elijah iweze kuwafikia watu, restoration ya mioyo ya watu, ili Elijah aweze kupata nafasi ya kuinua madhabahu, ya kuinua madhabahu. Hallelujah. Na kudemonstrate nguvu za Mungu wake. Mungu alimpeleka kwa mama aliyekuwa na kitu, chakula, hata kama ilikuwa ya siku moja, lakini huo ndio ulikuwa utajiri wa huyo mama mjane. Huo ulikuwa ni utajiri wa huyo mama mjane. I want you to see the connection. Revival ya madhabahu wakati wa Elijah, Mungu anatumia mama mjane na anatumia kibaba chake cha mwisho cha chakula ili kusustain Elijah, ili Elijah aweze kutimiza makusudi ya revival, kurejeza Waisraeli wote kwa Mungu. Usijidharau wewe, hauna kitu, uko nayo. Iko wimbo ingine ya dini yetu nasema nikiwe nakio utaheirwo. Sasa nanyi mnajibu dire itaheirwo, menya uhane ta utaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩ. Haya, watu wa dini yangu wasimame juu, wale wanajua hiyo wimbo. Nyinyi si wa dini hiyo, nyinyi ni wa dini nyingine. Margaret ni mmoja. Haya, okay. Zamani nilikuwa mwalimu wa kwaya. 3 go. Nĩkĩ wĩ nakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩ nakĩo itaheirwo, menya ũhane ta ũtaheirwo, Gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩna. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Wacha tutafsirie kina wino. Inasema nini yuko nayo ambayo Mungu hakukupea? Basi chunga usikae kama mtu hana kitu. Did you hear that? Usikae kama mtu hana kitu sababu uko nayo. Kwa hivyo hakuna mtu hana kitu. Wimbo inasema basi tukuza Mungu na kile kitu uko nayo. Hakuna kitu ambayo, hakuna kitu unaweza sema hauna, uko nayo. Una nguvu ya mwili. Haleluya. Una masaa yako. Una kazi ya mikono unaweza fanya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yule mama alikuwa mjane. Alikuwa na only last small bucket ya unga. The last one akule afe. Lakini kupitia hicho kibaba hapo alikuwa tajiri. Kulikuwa na wamama wengi, lakini Mungu hakutumana huko. Alitumana kwa tajiri. Mama mjane alikuwa, kama mama hakukuwa na hiyo kibaba, Elijah angeenda kwao na huyo mama angekufa. I want to tell you, before 3.5 years kuna wamama walikufa na watoto wao, lakini huyu mama hakukufa. Usijifanye hauna. Usijifanye hau. Yes. Hakuna kitu mbaya kama umasikini wa bongo. Umasikini wa bongo, kujionaga hauna, kila wakati ati siwezi, kila wakati haitawezekana. Hapana, hapa. All things are possible to us who believe. We believe God is enriching us. Atatumia mataifa. Nilisema ndio point yangu kwanza, atatumia alafu atatumia even the least amongst us. Sisemi wale wanakaa kama vile mnakaa. Hata kama mtu anajihesabu the least, hauwezi kosa mahindi unaweza uza, hauwezi kosa maharagwe unaweza uza, hauwezi kosa maziwa unaweza uza. Nini uko nayo na haukupewa? Everything you have ni Mungu alikupea. You need to understand everything we have Mungu anaitumia kwa utukufu wake. Mpaka masaa yale tuko nayo tunaweza kuitoa kama sadaka. Kama sasa tunasema every Friday kuna ile timu inafanya maombi every week. Hiyo ni sadaka wanatoa ya masaa yao. They could be home sleeping, they could be doing other things, lakini wanatoa hiyo kama sadaka. Wanatoa hiyo kama sadaka. Na ndio nimesema umaskini uko katika bongo. Yes, hauko katika mfuko. Lakini naomba tusiwe masikini wa bongo, tuwe matajiri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unaweza kutuangalia uone kama watu wengine, uangalie mtu mwingine ushinde huyu naye ataenda wapi? Yesu mwenyewe ndio ameweka watu in divine position for his righteous purpose to use them when yeye mwenyewe ndio anajua. Haleluya. Mitume wengine waliona kama John kijana alikuwa ni kimbelembele. Mpaka siku moja anauliza, sasa huyu kijana kila mara anatufuata nyuma nyuma. Huyu kijana kimbelembele kila mara anatufuata kila mahali tunaenda. Yesu akamuuliza, is it your business? Nikitaka akae mpaka siku ile nitarudi, it's not your business. Mimi ndio nilimuita. Wacha kuangalia mwenzako uanze kuuliza naye huyu alitutoka wapi. Si wewe ulimleta hapa, si wewe ulimleta katika wokovu, si wewe unajua kile atatimiza. Yuko hapa kwa ajenda ya Mungu. Na kila mtu ajisikie yuko proud. Hallelujah. Kila mtu ajisikie yuko proud. Mbele za Mungu yuko proud. Can you imagine, I repeat again. Ati Mungu ana select mama mjane. Amewacha wazee matajiri, amewacha wamama matajiri, amewacha wadozi wa kina mama, mabibi ya mabwana huko, wale walikuwa na mali, na Mungu akawawacha. Sababu huyo mama hakukuwa masikini hapa. She had something to give. Pengine kama Elijah angetumwa kwa wengine hawangetoa, wangemfukuza. Lakini huyu mama alimkaribisha. Haleluya. Na kupitia huyo mama revival ya madhabahu ikapatikana. Sababu kama Elijah angekufia miaka ya kwanza ya njaa, revival ingepatikana. Kila mtu wetu Mungu anamtumia kufinance revival.
Hallelujah. Kila mtu wetu Mungu anafanya nini? Anamtumia. Praise the name of the Lord. Kama vile alitumia mfalme Cyrus, hivyo ndivyo alitumia mwanamke mjane. Na wote hawa wanaleta utukufu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Mungu anasema ya kwamba nimemteua Cyrus na mkono wangu wa kulia nitamshika. He shall subdue nation. Zile victory zote Cyrus alipata na baba yake alipata Darius, hiyo zozote zilikuwa ni kwa utukufu wa Mungu. Hallelujah. Mungu anasema I will loose the loins of kings to open before him the two leaved gates, and the gates shall not be shut. Hiyo yote ilikuwa ni Mungu anatenda mambo haya yote. Anasema nitaenda mbele yako to make the crooked way straight. I'll break into pieces the gates of brass. Hiyo yote ni Mungu alikuwa anafanya kwa sababu alikuwa anaandaa huo ufalme. Kama wewe ni wa Kipentekosti kama sasa, ungeanza kuwafunga hawa ni watu wa shetani. How amazing mpaka leo Mungu anatayarisha watu walio vilabu, watu ambao hawaja confess Yesu. Hawa watu wamewekwa muhohio na Mungu somewhere, iko pahali watatumiwa kama miro ya Mungu ya kazi. Oh, nimechanganya Greek nyingi. Hao watu wamewekwa pale pending kama vyombo vya Mungu vya kazi. Yes. Yes, usiwaone huko uanze kuwatukana. Eh? Ukienda kuhubiri na hubiri na kisirani, unaenda kuhubiri na madharau. Sisi si kama watu wengine, watu wa dini. We nyamaza bwana. Hata sisi ndio tulikuwa wa dini kushinda wewe. Mimi nilikuwa wa dini kushinda wewe. Lakini leo nisipokuambia unaweza jua. Si nilikuwa tu nimewekwa mahali hapo. No haria daumirei. Yes. Hata wewe ndugu na wadada, we must change our attitude. Praise the name of the Lord. Angalia Mungu. Alikuwa anajua kuna kakijana kanaitwa David huko malishoni. Sa ile Saulo alikuwa anajigamba gamba na nini na kujiona he is the most handsome person in Israel. Wewe ndio mrefu kushinda wengine wote. Mungu alikuwa ameweka kijana mdogo. Kijana mdogo. Can you see the comparison? The Bible says Sauli alikuwa higher than any other person. Ndio Biblia inasema alikuwa mrefu kiasi ya wale wengine. Alikuwa ni mrembo kushinda wale wengine. Lakini angalia kakijana kameparara huko malishoni. Hardly over not even 15 years. Unaona? Kumbe Mungu akaambia Samueli, wewe unaliaga utalia mpaka lini? Nimejionea mtu. I've seen a man after my own heart. Nani Mungu ameona? Hiyo ninataka kuletea ndugu na wadada. Huyu mtoto ndani yake ndio kulikuwa na utajiri wa revival ya madhabahu. Ndiye Mungu alikuwa amemwandalia. Yeye ndio atajenga madhabahu. Hallelujah. Yeye ndio ata restore the kingdom of God katikati ya wana wa Israeli kulingana vile Mungu alimwambia Ibrahimu. Huyu mtoto Mungu alikuwa amemweka tayari. Wandugu na wadada, look around when you see some young people, wachana nao. My wife always say, kama huwezi kusaidia mtu wachana na yeye. Huyu mtu ni wa Mungu. Na wacha kuongea mambo mengi. Wandugu na wadada, you need to understand. Watu ni wa Mungu na ni Mungu amewapangia. Kama wewe hutaki kupangwa na Mungu, kama wewe ni wa group unasema hatupangagwi, si tunapangagwa. Hata hiyo Mungu shika. Hii Kenya kuna watu wapangagwi, lakini si tunapanga. Si tunapangagwa na Mungu. Ni Mungu alikuwa amepanga Daudi. Sauli alikuwa wa group ile haipangagwi. Akajua yeye anajua kupanga mambo ya. Mimi nakwambia alipanga ikapanguka. Alipanga ikapangu. Samueli akamwambia leo ufalme wako umekwisha. Na Mungu amejitafutia mtu mwingine. Nani mtu anatafuta? Mtoto anaonekana ni mtu. Wacha nikwambie. You may feel you are nobody, you are nothing, you have nothing. Lakini Mungu hakuoni hivyo. Leo ninakuja wandugu na wadada kuwalazimisha muokoke vile mtu anafikiriaga juu ya kazi ya Mungu. Inua mikono yako, sema nimetubu kujidharau. Nimetubu kujidharau katika jina la Yesu. Mimi ndio choice ya Mungu. Mimi ndio choice ya Mungu. Na Mungu atanitumia. Mungu atatumia mali yangu. Mungu atatumia nyumba yangu. Mungu atatumia watoto wangu. Mungu atanitumia kuleta revival in the name of Jesus. Oh, hallelujah.
Oh, hallelujah. Sisi ndio wenyewe. Hallelujah. Sisi ndio wenyewe. Sisi ndio wenyewe. Yes, hatupimanagi na kile mtu ako nacho, na ile kiatu mtu anavaa, ile marinda mtu anavaa. Tunapimanaga na vile mtu ana sail katika kiroho. Ndiposa ukitukuta hapa usiku saa ile tunaomba, saa hiyo tuko pamoja. Hakuna mdogo, hakuna mkubwa, hakuna tajiri, hakuna maskini. Sisi nege tonga ona watu ona. Yes, Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Inua mikono yako katika jina la Yesu, sema nyuma yangu, sema: Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa kunichagua katikati ya wengi. In Jesus name. Niko karibu kumaliza. Hallelujah. Ninaongea mambo ya God's plan in financing his revival. His revival is his movement. Yes. Hallelujah. Tumetangulia tukaona anatumia wafalme wa heathen, anatumia matajiri wa heathen, anatumia kina amadhea watu ambao hawajulikani, na anatumia watu ambao ni widows. Watu ambao ni bure kabisa. Watu ambao katika community hakuna mtu anaweza kuhesabia widow. Nani anaweza kuomba mjane kitu? Alafu anatumia vijana. Vijana ndio watu, hawa watoto nao tunabariki hapa. Unaweza kuwa mmoja wao atahubiri hapa Mizpah. Gai mwadhani. Ui! Dunia yote iwe ikitafuta Mizpah. Hawa watoto nao tunabariki hapa. Hawa. Si nitakuwa tu hapa. 20 years from now. Yes. Kwa hivyo kama unapata wako upate haraka. Sababu kizazi cha Mungu huendeleshwa katika uzazi. Hallelujah. Don't worry. I'm just forget I said that. Now look here. Wandugu na wadada, nasema hivi. Mungu yeye ndio ambaye utajirisha watu wake. Yeye ndio ambaye huifungulia watu wake milango. Yeye ndio upanga mipango kwa watu wake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakati wa Hezekiah katika Second Chronicles chapter 31 and verse 4, Biblia inasema, moreover he commanded the people that dwelt in Jerusalem to give the portion of the priests and the Levites, that they might be encouraged in the law of the Lord. And as soon as he commanded, the commandment came abroad, the children of Israel brought in abundance the first fruit of corn, wine, and oil, and honey, and of all the increase of the field, and the tithe of all things brought they in abundance. Praise the name of the Lord. Wakaleta kwa utele. Hiyo ni kusema kwamba sasa hapa Hezekiah akawashirikisha watu wote, sababu kila mtu ana sehemu wakati kuna visitation ya Mungu. Hakuna mtu anawachwa nyuma. Na tunajiattach, I'm on this point, tunajiattach na move ya Mungu kupitia mali yetu. Tunajiattach, hallelujah. Sababu mahali ambapo roho ya mtu iko ndio mali yake iko, ama pale mali yake iko ndio roho yake iko, whichever you want to say is all true. Yes. Mahali ambapo umeweka mali, roho yako inakuwaga attached. Hauwezi kuwa una invest katika haya madhabahu. Ati na siku moja utatoka hii ati useme umesikia Mungu mwingine wa Shakahola. I mean, lazima uwe kama wewe ni mwenda wazimu bwana, kichwa chako pana mzuri. Mahali ambapo umetoa mali yako, hapo ndipo roho yako iko. Yes. Utaonaga mambo yakitendeka. No, hauna urithi kama haukuinvest anything, your energy, your wealth. And that's why many people miss out God's blessing. People miss out God's blessing. Mtu mmoja ambaye alijua kabisa ni huyu Hezekiah kuincorporate watu. Na Biblia inasema ya kwamba at a point huyu mfalme alipokuja akakuta hekalu kumejaa mali. Zadok priest akamwambia, since the people began to bring offering into the house of the Lord, we had had enough to eat and have left plenty, for the Lord hath blessed his people, and that which is left is the great. Ndio hiyo sasa, hiyo leftover ndio unaona. Ile unaona ndio leftover. Kuna kipimo cha Mungu until madhabahu yawe na leftover. Until madhabahu yawe na leftover, watu wanabarikiwa. So my point is this: Wakati wa God visitation ni wakati wa kubarikiwa. Hakuna kitu ambacho una release into the movement of God, and because through our giving we cooperate with God kwa yale ambayo anataka kutimiza. Na Mungu lazima atabariki maisha yako na nyumba yako kwa sababu ya kuungana na yeye katika makusudi yake ya kiroho. Hallelujah. Hawa watu, ndugu na wadada, wakati wa mfalme Hezekiah, don't confuse Hezekiah na Nehemiah, okay? Those are two different people. Sasa niko kwa Hezekiah. Hawa watu walipoungana na move ya Mungu ambayo ilikuwa inaendeshwa, ama hii revival ilikuwa inaongozwa na huyu mfalme Hezekiah, ambayo Biblia inasema ya kwamba huyo mtu akawa amebarikiwa mbele yake na nyuma yake katika familia yao, hakuna mtu mwingine alikuwa kama yeye, kama huyu mfalme. Hakuna mwingine ambaye alipata baraka. Hakuna mwingine wa ndugu na wadada ambaye alifanana na yeye. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba wakati wa revival ndio wakati ambapo wa ndugu na wadada, Mungu anapeana opportunity ya wewe kutimu na yeye ili aweze kukubariki. Praise the name of the Lord. Naangalia 2 King chapter 18. Inazungumza mambo ya Hezekiah mfalme huyu. Sasa ninaongea hapa Second Chronicles. Sasa nimerudi Second King chapter 18. Biblia inasema ya kwamba verse 5, Hezekiah trusted in the Lord, the God of Israel. There was no one like him among all the kings of Judah, either before him or after him. He held fast to the Lord and did not cease to follow him. He kept the commands the Lord had given Moses. The point is, ati kwa familia yao, mbele yake na nyuma yake hakukukuwa mtu mwingine kama Hezekiah the king. Sababu gani? Aliwahusisha watu na yeye akajihusisha na movement, revival ya Mungu kwa wana wa Israeli. Wandugu na wadada, usisikie kama ni kusukumiwa unasukumiwa kwa ubaya, kwa sababu hapa ndipo Mungu huweza kuidentify wale ambao atawabariki. Hii inaweza kuleta tofauti ya maisha yako na maisha ya watu wa familia yenu wote. This is the crossing point. During times of revival ndio Mungu anabariki watu abundantly. Alibariki Cyrus sababu ya revival. Alibariki Daudi akamtayari sababu ya revival. Akambariki Hezekiah mfalme kwa sababu ya revival. Hallelujah. Alipotumika vizuri, Mungu naye akafanya nini? Praise the name of the Lord. Akambariki. Katika Psalms 89:20 Mungu anasema juu ya Daudi. Mnajua Daudi vile alitumika sababu ya revival ya madhabahu. Anasema ya kwamba I have found David my servant with my holy oil. I have anointed him. Daudi yuko hapa duniani ajua amemiminiwa mafuta. Ni kama Cyrus. Yes. Yeye anazaliwa katika nchi ya heathen. Ajui yeye ni anointed. Anointed ni jina ambalo ni preserved for Christ. Set apart. You know? Ni mjumbe wa Mungu. Na Daudi anaitwa anointed one. Na nani mwingine aliitwa Cyrus, anointed one. Praise the name of the Lord. You can fall in the same class of the anointed one. Watu ambao wamehesabiwa na Mungu. Biblia inasema nini? Psalms 89 verse 21. You know, with whom my hands shall be established, mine arm also shall strengthen him. Verse 22, the enemy shall not exact upon him, nor the sons of wickedness afflict him. Mungu anamjengea security kwa sababu ya yeye kutumika na kutumia mali yake kwa sababu ya kujenga madhabahu. Verse 23, and I will beat down his voice. Mungu anajicommit kumpigania. Hallelujah. Lakini verse 24, Psalms 89, 89, something great I want to point out. Praise the name of the Lord. And verse 34 rather. Inasema ya kwamba Mungu anasema I shall not violate. Biblia zingine inasema I have sworn with my holiness. Ni Mungu anasema, ninaapa na utakatifu wangu na sitadanganya kuhusu Daudi, ya kwamba uzao wake utadumu milele. Wakati wa revival ndio watu hushikanisha maisha yao na ya ukoo wao na madhabahu. Kile unatoa na vile unatumika katika madhabahu hayo kinaunganisha maisha yako. It is proved, it has been proven in the world. Watu wale ambao wametumika wakati wa revival, hawa na watoto wao. For example, I can give you before I come to an end. Hata hapa kwetu Kenya, wale watu walikaribisha missionary, zile familia ilikaribisha watu missionary, especially in the Kikuyu land. Not only Kikuyu land, even in Western, in many places. Zile familia zilikaribisha missionaries, zikawasaidia. Walipojenga missionary wakaenda kuwasaidia, walipotaka kiwanja wakawapea. Those location ambazo hizo mission stations ziko, enda leo mpaka watoto wao wamebarikiwa. Be they be Catholic missionaries or be they Protestant missionaries, you look at around Mangu, look at that place. Mnasema watu wa Gatundu ni wa nini, lakini we enda tu huko area hiyo ya Mangu High School nini huko, Kikuyu, isn't it? Alliance wapi? Enda Nyeri, kutane huko. Uenda iko watu wengine hata shetani anaogopaka kwenda kwao, sababu Mungu aliapa. My point is, wakati wa revival ndio wa kuunganisha nyumba yako. Angalia Biblia inasema, Mungu anasema nimeapa haki ya Mungu. Najua zamani alikuwa anasema haki ya tisia kilicho. Sasa hapana mambo kama hiyo. Hii ni mambo ya Mungu mwenyewe anaapa. Hata hiyo hakushika. Yaani Mungu anaapa sababu ya mwanadamu. Na anasema ameinua mkono. Imagine Mungu akiwa mbinguni, sababu kuna mtu amejiunganisha na revival. Kuna mtu ametoa dhahabu zake kwa revival. Yes, you need to read uone Daudi anasema because of my devotion, kwa sababu ya vile ninampenda Mungu, kwa sababu ya vile mambo yalivyo, mimi nimetoa, akatoa, akatoa, akatoa. Wandugu na wadada, oh praise the name of the Lord, mpaka watu wakashangaa. Nataka tuangalie katika kitabu cha Chronicles kabla hatujamaliza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ya kwamba Mungu akagutuka akiwa mbinguni. Akagutuka. Alipogutuka akasema huyu mtu ni wa kubarikiwa. Akasema huyu mtu ni wa kufanya nini? Ni wa kubarikiwa. Mimi naomba hata mimi Mungu atukumbuke katika jina la Yesu. Mungu akumbuke watoto wetu. Hapo juu katika Psalms 89 anasema watoto wake watakapotoroka nitafukuzana nao, nitawarejeza, nitawarudisha. Hallelujah. Nitawarudisha. Yaani Daudi alikufa zamani na watoto wanarudishwa tu. Hata wakati Suleimani alikosa, Mungu alisema sitamnyang'anya ufalme wote sababu ya Daudi, nitakuachia kitu kidogo. Naomba katika jina la Yesu uweke misingi ya watoto wa watoto wako kwa kutumika. Yes, usiwe wale watu wanasemaga huyu apostle anatubebeshaga mizigo mizito. Kama unasikia ni mzito, wewe kwenda, wachana na sisi, sisi ndio tunabeba mizigo ya Mungu. Did you hear what I said? Wewe ukisikia ni mzito kwako kwenda, wachana na sisi tubebe mizigo ya nani? Ya Mungu. Sisi ndio tunabeba, sisi ndio punda ya Mungu. Yes. Katika kitabu cha First Chronicles chapter 29, Biblia inasema ya kwamba hallelujah. Mstari wako wa pili, with all my resources I have provided for the temple of my God, gold for the gold work, silver for silver, bronze for bronze, iron for iron, and wood for wood, as well as oxen for the setting, antiquity, stones of various colors and all kinds of fine stone and marble, all of this in large quantity. Besides, in my devotion to the temple of my God, I now give my personal treasure of gold and silver for the temple of the Lord. Over and above everything I have provided for the holy temple. Yaani alitoa mpaka hata Mungu akiwa mbinguni anasema huyu ndio mtu yangu. Anasema na mimi David umesimama, hata mimi nimesimama, nimeinua mkono, nimeapa na utakatifu wangu. Huyu mtu ile mali alikuwa ameweka ya watoto wake, siku moja amegutuka, ameitoa sababu alitaka revival ya madhabahu. Ametoa dhahabu zote alikuwa amekonka duniani kote, amezitoa, amezipeana.
Lakini nashukuru Mungu, hapo chini akasema, na nyinyi sababu mnaniangalia hivi, nani atatoa pamoja na mimi? Na Biblia inasema ya kwamba nao wakatoa, the leaders, verse 6, then the leaders of families, the officers of the tribes of Isaac, of Israel rather, and commanders of 1,000, commanders of hundreds, and the officials in charge of king's work gave willingly. Yaani lazima tutoe mpaka watu wengine wasikie wivu, nao watoe. Lazima utoe mpaka watu wengine wasikie wivu, nao watoe. Lazima usimame. Sasa ile watu wengine wote wamekataa kusimama, wewe simama mpaka watu wasikie mbaya, mpaka wakutangaze. Lakini mwisho kabisa watafanya nini? Watatoa. Ndugu na wadada, nataka kusema kwamba Mungu anaweka rasilimali yake kwa watu wake. Lakini sasa hapa leo imefika ni ya kwamba but they must be willing to team up with God, to become team God, as they say in Kenya. Yes. Team up with God so that they can be partakers of the blessing. Praise the name of the Lord. Katika Acts of the Apostles chapter 4 verse 36, watu waliuza mashamba yao. Wakati wa revival ya mitume, kina Barnabas waliuza mashamba, wakaleta hiyo mali wakaweka miguuni pa. Na ujue inakuwaga muhimu ukisoma hapo chini, iko mtu anaitwa Anania na Safira. Alicheza wakati huo wa revival, alikufa. Mimi nakuadvise tu hapa for free. Wacha mchezo wakati wa revival. If you have nothing to say, shut up. Don't comment what we are doing. Yes. Don't comment that hizi pesa zingepelekwa mwingine, utajinyonga kama Judas. Ati hii pesa ingeenda ipelekewe nani maskini wagani? Maskini mko nao kila siku. Lakini revival inakujaga inapita. Hatutaki hii wingu la Mungu lifanye nini? Biblia inasema, so it's not only the Old Testament. Na nilianza na dunia ya leo. Wale Mungu alitumia sababu ya revival, dunia ya leo 1906. Nikazungumza mambo ya Protestant revival. You know, those things are happening within us. They're happening in Kenya. Every time Mungu ana move something somewhere. And you have to just to be aware. Bwana asifiwe sana. Lazima ujue hata kanisa la Makedonia katika 2 Corinthians chapter 8 verse 1, pamoja na umasikini wao na shida walikuwa wanapitia, hakuna mtu hawezi toa kama Makedonia walitoa. Hakuna, hakuna. Hiyo nimekataa. Hiyo nimekataa. Bana hapa. Hawa walikuwa wanapitia majaribu, shida, magonjwa kama vile Kenya tunapitia, lakini walitoa. Walitoa. Paulo alipojaribu kukataa akasema hapana, tafadhali tunaomba uturuhusu tukutolee. Lazima watu waanze kuomba viongozi wao, niruhusu nitoe. Praise the name of the Lord. Lakini nayo matokeo, Mungu atasimama. Mungu atasimama, atainua mikono kwa sababu yake. Naomba kila mtu inua mikono. Neno hili la Wafilipi liwe juu yako, ya kwamba naye Mungu wa madhabahu haya, Mungu wa madhabahu haya akutane na mahitaji yako kila siku, na katikati yenu kusikue muhitaji. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume, katikati yao hakukukua muhitaji, sababu Bwana alisupply according to their need. Biblia inasema mjaribu Mungu katika hali ya kutoa. Katika kitabu cha Malachi, mjaribuni Mungu. Just try God. Na fact hizo zote ambazo nimelay forward, just try God, utaona vile Mungu atatenda maishani mwako. Atafungua madirisha ya mbinguni. Atafungua madirisha ya mbinguni. Atafungua milango ya mbinguni. Kama alivyofungulia Daudi, kama alivyofungulia Cyrus, kama alivyofungulia mitume, atafungua. Katika kutoa wakati wa revival ni security ya life yako, sio yako tu, life ya watoto wako. I've established that through the Bible. Leo katika jina la Yesu, ona kutoa kwako kunapita generation, kunapitisha baraka za Mungu into generation. Ni kusimamia na insurance ya kiroho watoto wa watoto wako. Anania na Safira wakafikiria wanajisaidia, kumbe waliharibu investment ya watoto wa watoto wao. Lakini Barnaba akauza shamba.
Akaitanishwa na wale wakuu, akaitanishwa na movement ya Mungu ya mataifa, ya wokovu wa mataifa. Leo in the mighty name of Jesus, ninatangazia maisha ya kila mmoja aliye hapa in the name of Jesus, asije akapitwa na nyakati za baraka. Huu ndio wakati wa Bwana. Huu ndio wakati wa Bwana kujiapa juu ya familia yako. Huu ni wakati wa spiritual covenant, covenant ya kibingu, covenant ya bingu, covenant ya bingu. Huu ni wakati wa covenant ya bingu. Rapakarobo shalaba ripelebe. Kama mwanamke mjane alipata kitu ya kupea Elijah ili revival ya madhabahu iweze kupatikana. Kama mwanamke mjane alijinyima, kumbe alipojinyima alifungua madirisha ya mbinguni ale miaka 3.5 yeye na mtoto wake, na zaidi ya hayo mtoto alipokufa akapata kufufuliwa. Huu ni wakati wa miujiza. Jiunganishe na miujiza. Wakati wa mitume, wakati wa revival, ikawa ni wakati wa ishara na miujiza na mambo makubwa. Leo katika jina la Yesu na kutangazia majira ya miujiza, ya uponyaji, majira ya kuinuliwa na Bwana, majira ya milango kufunguliwa in the mighty name of Jesus. Shekaburaba repelebe shakaraba repelebe shata rapakarobo rapalaba rapalaba. Ni wewe una make decision. Daudi akasema, nani atakayesimama na mimi? Hata mimi nauliza hapa Mizpah na wale wanaosikiza katika mahali pote, katika television na katika mitandao, nani atasimama? Nani atasimama na nyakati hizi za Bwana? Asimame na muondoko wa Bwana, atoe mali yake. Wengine waliuza maploti, wengine leo wanaweza uza magari. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oh, asante Bwana kwa sababu ya watu wako. Rapaka raba, ndio majira ya kutajirisha watu. Ulitajirisha Cyrus, ukatajirisha Daudi kwa sababu ya madhabahu, kwa sababu ya kazi ya madhabahu uliwatajirisha. Hata hapa wale wananisikiza wanatajirishwa, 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 wanatajirishwa. Hawatakufa maskini, hawatakuwa wahitaji, hawatakuwa watu wa kutangatanga. They shall never be beggar in the mighty name of Jesus. There is no beggar katika kazi ya Mungu, no beggar in the mighty name of Jesus, no beggar katika kazi ya Mungu. Mungu anatajirisha watu wake, anawapea za kutosha na za kuzidisha. Rapaka raba repelebe shalaba. Jiombee mwenyewe, mwambie Bwana, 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 change my mind, change my mind. Wacha nipatikane mahali ambapo nataka nipatikane, wacha nipatikane. Raparaba selemeleme antolobo shalamalama. Raparaba selebelebe antolobo shalamalama. Raparaba selebelebe. Rapakarobo shalamalama selemeleme. Tunaomba Bwana tu revive. Tunaomba Bwana revive imani. Bwana revive kazi yake nyakati hizi za mwisho. Tunaomba Bwana revive your work in the midst of your people. Revive your work, my God. Revive your work. Revive the passion. Revive the passion. Revive the passion in the mighty name of Jesus. Revive the strength for burden in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Bwana revive. Oh, kubeba mizigo. I revive. I revive nguvu za kubeba mizigo. Jiombee, jiombee. Kama unahitaji kuunganishwa na mwondoko wa Mungu, jiombee, mwambie Bwana, mimi ni mwanadamu, sitaweza, lakini umeniandaa, umeniandaa, umeniandaa. Shakaropo shakaraba repelebe shalabalaba selebelebea. Jiombee, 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 jiombee we mwenyewe. Shekaraba shelebelebea shalamalama raparaba shalaba. Ni wakati wa kujibwaga mbele za Bwana, kujibwaga mbele za Bwana. O Bwana, tusipitwe kama Wayahudi wa Jerusalem walipitwa. Yesu akaja akaishi ndani yao, akafanya miujiza, wakapitwa, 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 wakapitwa na kutembelewa kwao. Mizpah hatutapitwa, hatutapitwa, hatutapitwa.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.